الحمد لله الذي جميل ستله الوبيل مقره المقبول أمره، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن خير الزاد التقوى. يقول تبارك وتعالى في كتابه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيب. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم. وقال مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: يا بني آدم اتقوا الله فتسمى عاقلا ولا تعصيه فتسمى جاهرا. Ahbabi Rasulullah, enyi watukufu wa Kiislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzipeleka ziara za rehma kwa kipenzi chetu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote napenda kuzihusia nafsi zenu, lakini pia kuihusia nafsi yangu kunako swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kunako kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo kuna mafanikio ya hakika ya mwanadamu ya hapa duniani na kaburini na hatimaye kesho akhira. Hivyo basi tumuombe Allah tabaraka wa taala atuvishe vazi la uchamungu insha Allah. Ndugu zangu, leo ni Ijumaa nyingine tena. Ijumaa iliyopita tulizungumzia maandalizi ya kujiandaa na siku ya mwisho, maandalizi ya kujiandaa na siku yenye misukosuko mbalimbali, na leo tutazungumzia adui miongoni mwa maadui ambaye anatufanya mimi na wewe tunakuwa ni asbabu ya kuto kujishughulisha na maandalizi ya siku ya malipo, ya siku ya mwisho, ya siku ambayo tutakayorejea kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo basi, anwani ya hutuba yangu ya leo inasema ittaqu ahwali shaitani, jiepushe na zile harakati za shaitani, kaa mbali na ile mitikasi ya Ibilisi laanatullah. Kwa hivyo basi, leo tutamzungumzia bwana mkubwa Ibilisi, tutaangalia ile mitikasi yake, na yeye amenuia au aliweka ahadi ya kukufanya wewe kipenzi cha Allah tabaraka wa taala iwe ni sababu ya kutakufika mbele za Allah ukiwa umesalimika. Ni choyo hii, yani baada ya yeye kumkuta jambo ambalo alilitaka mwenyewe kwa nafsi yake, basi akaingiwa na choyo, Akaingiwa na husda, akaingiwa na wivu wa kutokuruhusu kiumbe mwanadamu kufika salama salimini mbele za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo basi ni kuombeni twende pamoja na tusikilizane uzuri. Anasema Allah tabaraka wa taala katika surati Al-A'raf kuanzia aya ya 14, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala unzurni. Katika surati Al-Imran aya ya 11 Allah tabaraka wa taala anasema walaqad khalaqna thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Allah tabaraka wa taala anasema walaqad khalaqnakum, na kwa hakika tulikuumbeni nyinyi muda uliopita. Thumma sawwarnakum, kisha tukakutengezeeni sura nyinyi, tukakupeni muonekano uliokuwa mzuri. Thumma qulna lilmalaikati isjudu liadama, kisha baada ya kukufanyeni vile ambavyo mimi ninataka au sisi tunataka, basi tukakuhudhurisheni mbele ya malaika na tukasema kuambia malaika usjudu liadama, mpeni heshima yake bwana mkubwa Adam. Fasajadu illa iblisa, basi wakaleta sijida, wakaleta heshima malaika isipokuwa Ibilisi. Lam yakun minas sajidin. Allah tabaraka wa taala anasema hakuwa miongoni mwa wale wenye kuleta sijida heshima kwa kiumbe mwanadamu. Unaweza ukaniuliza, kwani Ibilisi naye alikuwa ni miongoni mwa malaika? Ndiyo, alikuwa huko mbinguni. Kisa chake ni kirefu mno, lakini pasina shaka kuna siku tutakizungumza na tutakieleza uzuri kwamba ilikuwaje mpaka akafika huko mbinguni. Lakini tuanzie hapa kwamba Allah tabaraka wa taala baada ya kukuumbeni, ya kutuumba au kumuumba baba yetu Adamu alayhi salam na kumpatia sura iliyokuwa nzuri, kisha akawaambia malaika, hebu msujudieni Adamu. Miongoni mwa wale malaika alikuwepo bwana mkubwa Ibilisi. Allah anasema fasajadu illa iblisa, wakaleta sijida isipokuwa Ibilisi, yeye hakuwa miongoni mwa wenye kusujudu. Qala Allah tabaraka wa taala anasema qala ma manaka alla tasjuda idh amartuk, je, ni kipi kilichokuzuia wewe usisujudu pindipo tulipokupa amri yetu? Allah anamuuliza Ibilisi, nani aliyekuzuia wewe usilete sijida wakati mimi nimetoa amri nyinyi muweze kumsujudia huyu, muweze kumpa heshima yake? Kiza kibri, akasema qala ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyu Adam, mimi ni bora kuliko hili dongo. Sawa, khalaqtani min nar, umeniumba mimi kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tin, na umekiumba hiki kidongo kutokana na udongo. Sasa mimi ni bora kuliko yeye. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya yale maneno ya Ibilisi akasema kwa ghadhabu na kwa hasira, qala fahbitu minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruju innaka minas saghirin. Allah tabaraka wa taala akamwambia ondoka, ondoka haraka hapa, haiwezekani uweze kuleta kibri mbele yangu pale ambapo mimi ninapotoa amri alafu wewe unaleta kibri. Ondoka, nenda mbali, kwa sababu wewe ni miongoni mwa wale wadogo kabisa, uko chini, ni dhalimu na ni dhalili. Baada ya kuambiwa hivyo Ibilisi akaleta maneno yake, akamwambia Allah, qala undhurni ila yaumi yub'athun, basi kwa sababu umeniondoa katika rehema zako, basi nakuomba uniache mpaka siku ya kufufuka. Naomba uniache mpaka yaumiddin, siku ya malipo. Nakuomba ya Rabbi uniache. Stori yake ni ndefu sana huyu jamaa. Allah tabaraka wa taala akasema Qala innaka minal mundharin, bila shaka tayari wewe utakuwa miongoni mwa siku hiyo ya mwisho, utakuwepo mpaka siku ya mwisho. Jibu la ombi lako limepita, ndo maana yake. Baada ya kupewa idhini kwamba ataishi mpaka siku ya mwisho, akatoa ahadi. Na hii ndo asasi hutubatina, msingi wa hutuba yetu ya leo inaanzia hapa. Qala, akasema Ibilisi, fabima aghwaitani, kwa sababu ya hili ambalo limenipelekea mimi nikawa mwenye kupotoka, nikawa ni mwenye kuondoka katika rehema zako. Aliyesababisha hivi ni hiki kiadam, hili dongo hili, basi ahadi yangu la aqudanna lahum sirataka almustaqima, nitawakalia katika njia yako iliyonyoka. Huyo Adam na kizazi chake nitadili naye kuanzia sasa mpaka hiyo siku ya malipo. Thumma latiyannahum min baini aydihim, kisha nitawaendea wao mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kuliani kwao, wa an shimalihim, na kushotoni kwao, kote nitawakalia hao wanadamu. Yeye Adam na kizazi chake nitadili nao. Wao si ndo sababu ya mimi kufukuzwa katika rehema zako Allah? Wao si ndo sababu ya mimi kutoka huku peponi, huku mbinguni? Basi nitadili naye yeye Adam na kizazi chake. Wala tajidu aktharahum shakirin, akamwambia Allah, wala hutawakuta wengi wao wakiwa ni wenye kushukuru. Na hilo limedhihirika dhahiri. Allah tabaraka wa taala anasema wa qalilun min ibadina yashkur, na ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Ikiwa na maana tayari Ibilisi laanatullah alishajipatia kundi lake. Hatushukuru neema za Allah tabaraka wa taala, hatuna shukurani mbele ya Allah tabaraka wa taala kutokana na majambo mbalimbali ambayo Allah alotufanyia. Hii ni ahadi. Allah tabaraka wa taala baada ya Ibilisi kuweka ahadi hiyo, Allah akamwambia, akaendelea kusisitiza, qala khruju minha, ondoka bwana, acha ngojera zako, fanya kuondoka hapa. Madhuman, mwenye kudharauliwa wewe, madhuran, mwenye kupuuzwa kabisa. Alafu Allah akamwambia lamman ittabi'aka minhum, basi na atakaye kufuata miongoni mwa hao kizazi cha Adam, atakaye kufuata wewe Ibilisi, la amla anna jahannama minkum ajma'in, nitaijaza jahannam kutokana na nyinyi wote, yani kuanzia wewe na hao watakao kufuata wewe shaitani na hao watakao kufuata, basi nitaijaza jahannam nyinyi nyote, wala sitaangalia sura zenu, wala sitaangalia maumbile yenu, wala sitaangalia mali zenu, nitaijaza jahannam kwa nyinyi nyote. Mapenzi na huruma Allah tabaraka wa taala, baada ya mjadala kidogo uliopita baina yake yeye na Ibilisi laanatullah, akaamua kututahadharisha, akatuambia sasa, ili wewe na mimi siku hiyo ya kiyama ukose pa kutokea, ukose njia ya kupitia. Allah anasema wa ya Adam, e Adam, Allah alimwambia Adam, e Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. Sasa nenda kaishi wewe na mkeo katika mabustani yetu mo peponi. Fakula min haythu shi'tuma, na mule vyote ambavyo nyinyi mnavitaka kula. Wala takraba hadhihi shajara, na wala msiukaribie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa miongoni mwa waliokuwa madhalimu. Baada ya mnada huo Allah tabaraka wa taala, Ibilisi akaianza kazi yake. Ibilisi kaianza kazi kwa baba yetu Adam kule kule peponi. Allah tabaraka wa taala anaendelea, fawaswasa lahuma shaitan, shaitani bwana akawatilia mazinzong, akawatilia habari hizo kuwa mbaya, akaenda kuwalaghai. Liyubdia lahuma ma wuriya anhuma, ili kwenda kuwafichulia yale yaliyofichwa kwao.
Min sawatihima, zile nyuchi zao. Wakala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, akawaambia hivi, mnajua kwa nini Mungu amekukatazeni msije mkala tunda la mti huu? Mnajua kwa nini? Ndo kashaanza shughuli yake. Utauliza aliingiaje peponi? Ni mada nyingine pia hiyo. Nadhani mwalimu anasikia, atakuja kulifafanua vizuri aliingiaje peponi na habari zake zilikuwaje. Lakini hapa Allah tabaraka wa taala anaanza kutuambia, akawatia wasiwasi shaitani na kuambia hivi, mnajua ni kwa nini Mungu amekuzuieni msile tunda la mti huu? Ah, tujui. Subhanallah. Akaambia illa an takuna malakaini, amekuzuieni msile kwa sababu anajua mkila tu mtakuwa malaika wawili, au takuna min alkhalidina, au mtakuwa miongoni mwenye kuishi milele, hamtakufa. Mkila litunda mtakufa, hamtakufa au mtakuwa ni malaika. Ndio maana Mungu wenu amekukatazeni msile hili tunda. Tena akawaapia kabisa. Allah anasema qasamahuma, akawaapia kwa haki ya Mungu nakwambia, yaani mkila tu niye malaika au mtaishi milele, haki ya Mungu. Inni lakuma la minan nasihin, mimi kwenu bwana, mimi nakunasihini tu. Sasa shauri yenu, msipokula mtakufa, msipokula mtakufa. Subhanallah. Allah anaendelea anasema, fadallahuma bighururin falamma dhaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma, basi ikawaingia ile naswaha ya sheitani na kile kiapo chake cha unafiki, wakahadaika, wakafadhaika, wakawa wenye kuonja lile tunda la mti ule. Allah anasema pindipo tu, falamma dhaqa shajarata, pindipo alipoonja tu ile ladha ya mti ule, ladha ya tunda lile, badat lahuma sawatuhuma, tupu zao zikawa wazi, wakawa wanahangaika huku na kule kutafuta katika majani ya miti ya peponi waweze kujistiri. Baada ya hapo Allah anasema wanadahuma rabbuhuma, akawanadia mola wao, alam anhakuma an tilkuma shajara, sikukatazeni nyinyi kutokana na mti huu, sikukwambieni nyie. Wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, sikukwambieni nyinyi kwamba sheitani kwenu nyinyi adui wa wazi. Ah, vipi mbona mmemfanya rafiki? Vipi mbona mmemfanya swahiba nyinyi? Mmemsikiliza na viapo vyake vya kipumbavu. Adam alayhi salam akashusha mbawa zake chini na kusema rabbana dhalamna anfusana, e Mola wetu, hakika yetu sisi tumedhulumu nafsi zetu. Ila taghfir lana, na ikiwa hautatusamehe, watarhamna, na kuturehemu, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa ni miongoni mwa wenye hasara. Tumedhulumu nafsi zetu. Allah tabaraka wa taala akatupa nasaha, akasema ya bani Adama, e mwanadamu, la yaftinannakum shaitanu, asikufitinisheni nyinyi ibilisi. Shaitani bwana asikuhadaikeni nyinyi, shaitani nyinyi asikudanganyeni na dunia. Kama akhraj abawaikum, kama alivyowatoeni alivyowadanganya wazazi wenu, minal janna, akawadanganya kule peponi, yanziu anhuma libasahuma, akawatolea yale mavazi yao, liuriyahuma sawatihima, na kuziacha wazi tupu zao. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum, hakika yeye shaitani anakuoneni nyinyi, anakuchungeni nyinyi, anakufuatilieni nyinyi, yeye na kundi lake, yeye na watoto wake, yeye na familia yake. Afu nyinyi wala hamuwaoni na wala hamjui.
Sasa Allah tabaraka wa taala anakazia kwa kusema inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minuna, hakika tumejalia sheitani kuwa ni kiongozi na ni rafiki kwa wale wasiokuwa na imani. Usipofanya ibada, maanake wewe umemfanya sheitani kuwa kiongozi wako. Usipotekeleza amri za Allah tabaraka wa taala, wewe umemfanya Ibilisi kuwa rafiki yako. Usipomfanya Allah tabaraka wa taala kuwa kipaumbele cha majambo yako, basi umemfanya Ibilisi yeye ndo kuwa kiongozi wako. Sasa basi, ittaqu ahwali shaitani, jiweke mbali na ahwali za shaitani, kaa mbali na mitikasi ya shaitani. Habari ni nyingi sana za shaitani. Allah tabaraka wa taala anatupa dondoo kidogo ya zile habari za sheitani na yale majambo ya sheitani. Anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliokuwa na imani, innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisiru, na kamali, wal ansabu, na ibada za masanamu, wal azlamu, na kadhalika masanamu na waje kuchonga masanamu, rijisun min amali shaitani, hakika hivyo vyote ni uchafu na ubaya wa shaitani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiwekeni mbali na hizo habari ili muweze kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Innama yuridu shaitanu, hakika nakutakieni nyinyi shaitani, anyukia bainakum al-adawa wal-baghdha, akuingizieni nyinyi uadui na chuki. Fil khamri wal maisiri, katika pombe na kamali. Wasudannakum an dhikrillah, na kuwekeni mbali na utaji wa Allah tabaraka wa taala na ibadati mbalimbali za Allah tabaraka wa taala. Wa anis sala, kutokana na swala. Fahal antum muntahun. Shaitani anakutakieni nyinyi mkae mbali na amri za Allah tabaraka wa taala, basi msimfanye kuwa rafiki. Ni maombi ya Allah tabaraka wa taala kwangu mimi na wewe. Kwa kumalizia, Allah tabaraka wa taala anasema katika sura Yasin, ya ban adam, e mwanadamu, alam aqul lakum, hakukwambia nyinyi alla ta'budu shaitan, msimfanye shaitani kuwa ndo Mungu wenu. Innahu lakum aduwwun mubin, yeye kwenu nyinyi ni adui wa wazi mno, msimfanye kuwa rafiki. Ukifika muda wa swala hujakwenda kuswali, basi umemfanya Ibilisi kuwa rafiki yako. Ukitekeleza vile ambavyo Allah havihitaji, kamali, pombe, wizi, riba, uongo, hakika wewe umemfanya sheitani kuwa rafiki yako, umemfanya sheitani kuwa ndugu yako. Utashindwa kujiandaa na siku ya malipo. Sasa Allah anakwambia fajitanibuhu, jiweke mbali kabisa na sheitani, hakika yeye ni adui wa wazi kwenu nyinyi. Wanabuduni hadha siratun mustaqima, na mniabudu mimi kwa sababu mimi ndo njia iliyokuwa ya kweli. Mrejee kwangu mimi Allah tabaraka wa taala. Walaqad adalla minkum jiblan kathira afalam takunu taqilun. Allah anasema wamepotezwa wengi na sheitani, wengi. Sheitani amewahadaa, aliwapumbaza. Hivi hamjui? Hamuoni? Sasa kwa sababu mnajitoa ufahamu, mnajitoa akili, Allah tabaraka wa taala anasema baada ya hapo atakujazeni katika jahannama, atakutieni motoni kwa kumfanya sheitani kuwa ni rafiki. Hadhihi jahannam kuntum tuadun, hii ndio jahannam sasa mliokuwa mkiahidiwa.
Nyinyi simfanya shetani kuwa rafiki. Sasa hii jahanamu hii ndio ilikuwa mkiambiwa huko, bwana ukimfanya shetani kuwa rafiki, bwana wewe utakwenda motoni, Allah atakuadhibu, Allah hapendi, Allah amesema mwabudie yeye, wala usimfanye shetani kuwa ndo Mungu wako. Maana ukinywa pombe umemfanya shetani kuwa ndo Mungu wako. Allah anakunasihi, walaqad adalla minkum jiblan kathira, wengi kabisa shetani kawapoteza wengi mno. Sasa hii ndo jahannam ambao mlikuwa mkiahidiwa, ambao mlikuwa mkiambiwa kwamba ukifanya hivi utapata hiki. Islauha bima kuntum ta'malun, ingieni humo kwa yale ambao mlikuwa mkiyafanya, ingieni humo. Allah ana mjadala na wewe siku hiyo ya Kiyama kwa kumfanya sheitani kuwa yeye ndio rafiki yako. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie tumfanye Allah tabaraka wa taala ndio msingi wa maisha na ibada, na atuweke mbali na vitimbi vya sheitani, atuweke mbali na ahwali za sheitani. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ilahan wahidan wa rabb shahid wa nahnu lahu muslimun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa inna taqwa ra's al-hikma وصية الله الأولين والآخرين. أكثروا من الصدقات والاستغفار والصلاة والسلام على خير البشر، فإنه سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال عز من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء ورافق في الغار خليفة الرسول سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى فاتح الأنصار أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى شاهد الدار أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى لم يسجد إلا للواحد القهار أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. رضى اللهم عن البقية من العشرة المبشرة، رضى اللهم عن جميع صحابة التابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا عزيز يا غفار. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله تعالى أكبر والله أعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة إن الصلاة كانت مؤمنين كتابا.